Mungu wetu atukuzwe, ainuliwe kwa uwepo wake mkuu ambaye ametupa kila kuchao. Tunapoona mapambazuko hivi asubuhi, tunaliinua jina lake na kusema ametenda makubwa tena ya baraka kwa ajili ya maisha yetu. Ametusaidia. Inawezekana pengine usiku wako umekuwa na changamoto za hapa na pale, kuna hali umeipitia usiku kucha, lakini kunapokucha hivi jua linapochomoza, tunasema amebaki mwaminifu, mwenye nguvu na tegemeo la watakatifu. Popote ulipo, nasema hakuna Mungu kama huyu ambaye ametuleta umbali huu. Yeye ni mwema tena ni mwaminifu na ni Mungu mwenye nguvu zote. Kibali chote kikwake. Inawezekana katika hatua za macho ya watu na mawazo yao ya kwamba wamekumaliza, lakini Mungu akiwa nawe wewe hujaisha. Huo ni mwanzo wa kuanza kuzipokea baraka ambazo Bwana ameandaa kwa ajili yako na siku hii nzuri kabisa ya kupendeza. Nasema asante. Karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini, ndani ya Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani na ndani mwa kipindi kizuri kabisa Kisima cha Matumaini. Asante, karibu popote ulipo, tunapoenda moja kwa moja ndani ya Nukuu ya Matumaini. Nukuu ni jambo la kuhofu sana, tena la kuogopeka sana. Ni jambo la kuwa na hali ya uoga pia, maana nyakati zote uliko na uhai ni vyema watu kusimama nawe. Wakati wote ulipo na afya ni jambo la maana sana watu kusimama nawe. Tunapotazama taswira ya maisha kila wakati, tunakuwa na matumaini kesho inaboreka tena nzuri, lakini siku zote tunaomba Mungu awape ufunuo mwema tena wa kupendeza, ili nyakati ungali uko katika matatizo uwe na watu ambao wanaweza simama nawe, kukutia moyo, kukusaidia katika safari zako za kila siku. Naweza angalia habari moja na hadithi si ya mbali sana. Wakati nyingine nalikokuwa mdhaifu, mgonjwa, nalilazwa, nasingeweza kutembea kwa wakati huo. Watu walikuwa wangwana sana siku hizo. Ungewaona wanatembea wakija na matunda, wanajaribu kutembea wakija wakinitia moyo wakati huo, wakisema jaribu jaribu, jikaze utapona, wakinitia moyo. Nyakati nilipopona toka katika hali hiyo, sijawahi waona tena na matunda. Siku zote wapo tu. Ndipo nikasema katika nukuu, ni jambo la kuhofu sana wakati ungali katika mateso na shida, utaona wengi wanasimama nawe sana, wanakutia moyo, wanasimama nawe kihali, kimali, kimaombi. Lakini wakati vitu vimeanza kuonekana ni kama una afya, basi wengi wanajitenga nawe na kukaa mbali nawe. Lakini katika nukuu tusema hivi, nyakati za shida, nyakati za raha, simama na mwenzio katika wakati huo. Msaada wako ni wa baraka sana tena mno. Ni vyema kusimama na mtu wakati anakuhitaji tena sana, na tena nyakati ambapo amefaulu pia ni vyema nawe ukumbuke na watu waliosimama nami nyakati nilipokuwa siwezi, nyakati nilipokuwa niko chini. Jana tulisema dunia twapita upesi tena sana. Lili analolisema mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo katika habari za neno lake anasema hivi, kwa sababu ya hiyo yeye anayenena katika lugha anaomba kwa ajili ya kusikika na Mungu aisikie dua yake na sala lake. Na siku zote Mungu husikia maombi ya watu wamtafutao na kuomba katika moyo wao wote. Anasema hivi, imekuwa basi tusinyamaze sana. Ni vyema tuwakumbushe katika Asia tulipigwa na matatizo na mateso na shida zikawa nyingi, kiwango cha kukata tamaa ya kuishi. Lakini tulifahamu neno moja, ya kwamba mateso tuliyokuwa tunapitia Asia ni ya muda tu. Yaka na shida tuliyopitia Asia haiendi mbali, maana si ya kudumu. Nasema nini katika nukuu? Mateso ulionayo hivi sasa umebaki peke yako, si ya muda. Hali unayoipitia sasa inayoonekanaye kwamba ni nzito, si ya muda, itapita tu. Kuna majira na nyakati, na kila majira yajapo na nyakati, Mungu hukutia nguvu kwa majira hayo. Majira haya yawezekana kuonekana kwako ni mazito mno, kiwango cha kukata tamaa hata ya kuishi. Lakini nimekuja asubuhi njema kuambia yafahamu mambo haya, ya kwamba yupo mtetezi, Mungu wa Israeli, atakaye kutetea katika majira unayopitia sasa, maana yawezi dumu. Yawezekana kwamba hilo ni funzo tu ama ushuhuda Ya kwamba kuna wakati, kuna majira nalipitia hali nzito ya magonjwa, kuna nyakati na majira nalipoteza watu wangu wa karibu, kuna makati na majira nalipoteza ajira, kuna nyakati na majira nalipoteza biashara yangu nikabaki hoehae, fukara, sio na lolote. Lakini majira haya yalipopita, Mungu alibaki mtetezi tena kimbilio. Je, unapitia hali gani? Nimekuja asubuhi njema kutia moyo. Umewachwa, watu wamekusahau, umesaulika, umebaki peke yako, hauna lolote la kufanya. Lakini katika habari hizi zote, Paulo anatuambia tulijitia moyo tulipokuwa Asia, maana misukosuko, hali, vita, mateso yalikuwa mengi, lakini Baba alitusaidia na mwisho tukafaulu. Na kama jinsi alivyo na ushuhuda Paulo katika maandiko, kitabu kile cha Wakorintho, nasi tusalie katika ushuhuda. Mungu yuko nasi na tutashinda mateso, hali, dhiki tulionayo kwa sasa. Ni nyepesi tu tena ya muda na itapita. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva. Asante na karibu. 45 61 46 8 ni till namba yetu. Pia ni vyema kusimama na kituo hiki na Mungu awatende mema, awabariki kabisa. Shalom, asanteni sana na Bwana atawatenda makubwa na kuwainua katika hatua zenyu zote za.